Naitwa Bernard Mwakyembe, ni diwani wa kata ya Mtoni, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Temeke. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninaiamini Chama cha Mapinduzi, lakini pia ninamwamini sana rais wangu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Siku ya leo naomba nizungumzie swala moja. Mimi ninampongeza sana Mheshimiwa Rais juu ya yale yote yaliyojiri kwa ajili ya ndugu zangu, kaka yangu Nape kujitokeza na kumwomba msamaha, lakini sio Nape tu. Tumeona Ngeleja akiomba msamaha, lakini tumemwona my friend January Makamba akiomba msamaha. Lakini rais ninachompongeza ni kitu kimoja, amekuwa muwazi kwamba yeye ameamua kuwasamehe kwa moyo wote, na hii anaonesha mfano wa kuigwa kama maneno ya Mungu yanavyosema tusamehe 7 mara 70. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni best president in Africa. Kwa nini nasema ni best president? Angekuwa mtu mwingine angekuwa amefanya kisasi, lakini rais wangu leo ametukanwa, ameziakiwa, lakini Mheshimiwa Rais anasema kwa moyo mweupe ameamua kuwasamehe. Lakini nawapongeza pia wakina Nape kwa sababu wao ni vijana, wanafikiria future. Ukiwaiga wazee wakati wao ni vijana, wanahitaji kumsaidia Mheshimiwa Rais kuijenga hili taifa. Kimsingi ninawapongeza pia wakina Nape, January Makamba pamoja na kakaangu Ngeleja kwa kuona makosa aliyoyafanya kwa kumtukana rais, lakini kumdhihaki kazi yake na kukiri na kuomba msamaha. Tunaona katika maneno ya Mungu kuna kijana mmoja aliomba mali kwa babake, akazichukua zile mali akaenda akazitawanya, alipoishiwa baadaye akarudi na babake akaamua kumfanyia sherehe. Leo tunamuona John Pombe Magufuli rais wetu, baada ya kina Nape kuomba msamaha amewasamehe kwa moyo mweupe. Na lengo la rais kuwasamehe kwa sababu anataka nchi hii iende. Unaona, haiwezi kuenda kwa kufanya kazi peke yake, anahitaji mchango wa vijana. Ndio maana hajawaweka moyoni, ameamua kuwasamehe kwa moyo wote. Kwa binafsi kama kijana mpambanaji na mchapakazi na ninayemwamini rais wangu John Pombe Magufuli, alichokifanya Mheshimiwa Rais ninakiunga mkono kwa 100%, na mimi kwa niaba ya kata Mtoni na wilaya ya Temeke tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kumsamehe ndugu yetu Nape na ndugu zetu wengine wakina January Makamba kwa kuwasamehe. Kwa hiyo tunamuunga mkono sana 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 Mheshimiwa Rais, na Mungu ambariki, aendelee na moyo huo huo wa kuwasamehe hawa ndugu zetu, kwa sababu pasipo kufanya hivyo haya mambo hayawezekani. Rais ni mtu ambaye amekuwa mwadilifu, amekuwa mtetezi wa wanyonge. Sasa anapotetea wanyonge, hata wanapomtukana naye amekuwa na haki ya kuwasamehe. Na hichi alichokifanya Mheshimiwa Rais ni mfano wa kuigwa. Niwaombe hata marais wa nchi zingine, rais wa Kenya, Rwanda, Burundi, South Africa, wakumbuke kuwasamehe wanaowakosea, wakumbuke kuwasamehe wanaowadhihaki. Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuwa rais wa kwanza kuonesha mfano. Mwingine unaweza kumfanyia kisasi akaamua kufanyia kwa kisasi, lakini rais wetu alivyo mzalendo ameamua kulitangaza wazi kama amewasamehe kwa moyo mweupe. Na niwaombe wakina Nape, kaka zangu Nape, January Makamba pamoja na Ngeleja, wasiwe wa kwanza kuenda kutumika kwa ajili ya kuiharibu nchi yao, wawe wa kwanza katika kuijenga nchi yao. Mtu mwingine anapokuja kuwaambia maneno ya design hiyo, wao kama viongozi wana haki ya kumtafuta mwenyekiti na kuongea naye kama mwenyekiti, kuna 1 2 3, kuliko kutoka kwenda kwenye vyombo vya habari kutengeneza waraka, haipendezi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwasamehe. Mimi kama Mwakyembe, diwani wa kata ya Mtoni, na mimi nimefurahi rais wangu alivyowasamehe, na hata sisi tumewasamehe. Lengo kubwa tuendelee kuijenga CCM, tuijenge nchi yetu, tuijenge Tanzania, maana Tanzania pasipo sisi viongozi haiwezekani. Sisi viongozi tukiwa wamoja, nchi yetu itakwenda vizuri. Leo unaona ujenzi wa standard gauge, ujenzi wa barabara nchi nzima, maeneo mbalimbali unakwenda kwa sababu nchi yetu ina amani. Nchi yetu ingekuwa haina amani, ujenzi huu ungesingeenda. Mambo mazuri haya yanayoletwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli yangesingekuwepo, lakini leo tuna move kutoka hapa tulipo kwenda mbele ni kwa sababu nchi yetu ina amani, nchi yetu ina mshikamano, nchi yetu tunapendana sisi kwa sisi. Kwa alichokifanya Mheshimiwa Rais, mimi kama diwani wa kata ya Mtoni Bernard Mwakyembe na mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Temeke ninamuunga mkono, na mimi nasema nitaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Kila itopo leo, na yoyote atakayemgusa Mheshimiwa Rais huyo atakuwa ni adui kwangu.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.